Je, unapitia changamoto ya mtoto kuto kuzungumza haraka ama unatamani mtoto wako azungumze haraka sana? Yaani hiyo hatua isimpite kabisa kwenye maisha yake. Kama ni muda wa kuzungumza, basi aweze kuzungumza. Au kama una ndugu yako ama mtu wako yote wa karibu ambaye anatamani mtoto wake azungumze haraka, ama kama hazungumzi basi aweze kuzungumza haraka. Kama wewe ni mgeni unatembelea hapa, basi karibu sana. Utapata kujifunza elimu mbalimbali ama utapata kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kukusaidia kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa utatakiwa kusubscribe. Angalia chini ya video utaona maneno yameandikwa subscribe, tafadhali bonyeza hayo maneno, kengele itakuja, bonyeza. Hii itakusaidia wewe kujiunga na hii familia GRANDMA EMPIRE SECRET. Na pia kipindi chochote ambacho kitawekwa hapa, wewe utakuwa kwanza kupata taarifa kwamba kuna kipindi kipya kimewekwa, kwa unatakiwa kujiunga na hili somo kwa siku hii ya leo. Kwanza kabisa hakikisha pia unajua nguvu ya asili, yani nguvu ambayo inapatikana kwenye ulimwengu wa kiroho. Kama huamini mambo ya asili, basi hii video sio maalum kwa ajili yako. Scroll na nenda katazame video nyingine. Sisi tunajivunia Uafrika. Sasa hii ni mbinu ambayo itakusaidia mtoto wako azungumze haraka kama nilivyosema, ama kama alipita muda wa kuzungumza na unatamani azungumze haraka, utatumia vitu viwili. Kuna mwiko wa ugali, lakini pia kuna nazi. Lakini kabla sijaeleza namna ya kuanza kutumia hivi vitu viwili, mtoto anapochelewa kuongea, jitahidi kuchunguza ulimi wake. Je, anavyo jaribu kutamka yale maneno anatamkaje? Au anavyolia pia analiaje? Kuna namna mtoto anaweza akalia, anavyolia ulimi anauingiza kwa ndani. Yaani mtoto akilia ulimi unatakiwa tu ulimi uko huru. Sasa mara nyingi sana mtoto ambaye labda pengine ana matatizo ambaye anahitajika usaidizi mwingine, achana na hii ambayo ninaizungumzia sasa hivi. Inawezekana kabisa mtoto akawa haongei kwa sababu ya nyuzi ambazo ziko chini ya ulimi zimeshikilia ule ulimi. Kwa hiyo kabla hujaanza hili zoezi, kama unaona dalili kama hizi ninazosema za mtoto kulia, ulimi kuingia ndani, ama wakati mwingine anaongea neno moja moja, yani anashindwa kuunganisha ile maneno ya haraka. Mtoto anaweza kaa anaongea sawa, lakini anaongea neno moja moja. Kwa mfano anaweza kusema mama, akakaa kimya, baadaye akakwambia maji, yani hawezi kusema labda mama naomba maji, mama kimya, baadaye naomba au maji, mengine hayaongei. Anakuwa pia ni mtoto ambaye ana hasira sana. Mara nyingi anaweza kaa anatumia nguvu ya kupiga wakati mwingine, yani ukimkorofisha kwa sababu anashindwa kuongea, anatumia nguvu ya kupiga. Kwa hiyo kama unaziona hizo dalili, kitu cha kwanza kabisa nenda kwenye kituo chochote cha huduma ya afya, nenda kwa daktari ambaye anahusika na masuala ya kinywa, mwambie tafadhali daktari, naomba umtazame mtoto wangu, tafadhali usimcheleweshe mtoto. Ili zoezi mara nyingi sana linaweza likafanyika vizuri kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka hapo 5 katikati hapo linaweza likafanyika ili zoezi na ukamuokoa mtoto. Kwa hiyo akienda kuangalia yeye ndo atakwambia kama labda hana shida yoyote ama ana shida. Lakini kama ana shida, kuna namna fulani tu ya kutoa vile vinyuzi kwenye ulimi, na ni kitendo tu cha dakika. Wakishatoa wakimaliza, kufika jioni utamsikia mtoto wako anaongea maneno yote. Kwa hiyo ni angalizo. Nimeongea hii kwa sababu sio kila tatizo la mtoto kuto kuongea linatakiwa tu kufanya hiki ambacho nakieleza. Kwa hiyo kwa wakati mwingine unaweza ukaenda kuna huduma ya afya uende ukamwangalia mtoto kinywa, inawezekana kabisa ikawa changamoto, shida. Na kitu kingine pia kwa mtoto, inawezekana labda mazingira anayoishi hakuna watu. Mtoto hajifunzi chochote, labda hakuna watu ambao wanamfanya labda aongee haraka, ama kwenye familia yenu pia inawezekana kuna uzito wa kuongea pia haraka, labda kwa baba, kwa mama, mambo yote yanakuwa. Pia unaweza ukauliza familia yako upande wa baba mama, labda mnaishi shida, jaribu kuuliza. Wanasema kabisa kwamba kuuliza sio ujinga, unatakiwa kujua. Unaweza tu ukaingia kwenye koo za watu kama mama au baba, pia unaweza ukakutana tu na mwanamke ambaye pia hujui historia ya maisha yao. Wengine unaweza kukuta labda wanazungumza baada ya muda mrefu, wengine wanawahi, kwa hiyo inategemeana pia. Haya, tuachane na hayo sasa. Nakwenda kukuelekeza kwa wewe ambaye tu unaona kwamba mtoto wako wala yuko safi kabisa, analia, yani unaona kabisa ulimi wake una changamoto, labda umeenda tu hospitali, daktari amekwambia kinywa chake kiko vizuri kabisa, labda hakina shida yoyote. Endelea kunuia maji ya nazi, mpe mtoto wako anywe kidogo tu, inategemeana na umri wa mtoto wako. Kwa hiyo kidogo tu Unachukua kidogo unampa mtoto wako, na kwa mtoto mdogo ni unaweza kumpa yule mtoto ambaye tayari ameshaanza kula chakula hiki cha kawaida. Kwa hiyo kidogo tu unamwekea kwenye kikombe, unasemea vile, ama kwenye nazi vile vile, ukishatoa unasemea vile unavyotaka, unampa kidogo hivyo anakunywa, unampa anakuwa tu anakunywa kama juice kama kawaida tu, unampa anakunywa. Utaona maajabu yake, ataongea kama chiliko, yani mpaka utamchoka. Hata kama hakutakiwa kuwahi kuongea, ukianza kumpa tu maji utashangaa hajaanza hata kutembea ameshaanza kuongea. Na pia kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya ukimaliza kusonga ugali, chukua ule mwiko mtoto wako ukiwa umeshapoa, semea maneno yako, mpe mtoto wako ale, na mwambie kabisa nataka ukaongee kama sisi familia yako ambavyo tunaongea. Kwa hiyo utakapokula hivi tayari, au mwiko unaunganisha familia nzima. Kwa hiyo na wewe ni mmoja wa familia. Kila hatua ambazo tunapita pia na wewe ukapata kubarikiwa, ukapata kuongea, ukapata kutembea hivi na hivi, unaongea mwenyewe, unampa ule mwiko, mtoto anakula. Pia inaweza kumsaidia kuwahi pia kuongea haraka sana, yani kama unatamani hivyo. Kwa hiyo hiyo inaweza kumsaidia kuanza kutamka maneno mengi kwa haraka sana. Kwa leo nimewapa hii zawadi. Kama umependezwa, kuna namna fulani imekugusa, kuna namna fulani labda ulishaitumia kitu kimoja kati ya vitu nilivyosema, basi tuandike tu hapo kwenye comment kwamba nimepokea ama nimejifunza ama yani chochote kile ambacho umeguswa unaweza kukiandika hapo kwenye comment. Lakini kama wewe tu umependezwa, usiache kulike na pia usiache kushare haya madarasa kwa watu wengine ambao unaona kabisa kwamba wanatamani kupata elimu kama hizi. Na wapendele sana, tuonane wakati mwingine na kwa elimu.